Hosted by Jughead Charles, Aaron, and Lex Mayan 27. Three voices, one vibe. That's the heaven. Welcome to the vibe, welcome to the show. Three voices, one vibe. Chocha PC, let's go.
Vumilia, vumilia,
Ah, ah, ah.
Kama ni shida twaja tulia,
Shida za dunia, usinikane juu hali yangu ya leo, hujui kesho nitakuwa vipi.
sijui kesho twawa vipi.
Mpenzi wangu tuvumilie, kama shida za dunia, tuvumilie, kama ni shida za dunia, ukane juu hali yangu ya leo, hujui kesho nitakuwa vipi.
Hey! Mpenzi wangu tuvumilie, kama ni shida twaja tulia, usinikane juu ya hali yangu ya leo, sijui kesho twawa vipi.
Juu hali yangu ya leo, hujui kesho nitakuwa vipi.
Usinikane juu ya hali yangu ya leo, sijui kesho twawa vipi.
Ah,
Mr. Kajesh.
ati mpenzi wangu sikiliza maneno nayo kwambia.
Eh.
Siku zile shida zikakufanya ukanihepa. I love you girl, love you girl, love you.
Eh.
Hey, one the only MCA to be MCA Kajesh.
Hiyo ngoma ilikuwa nani? MC to be Kajesh mwenyewe, baba lao.
Yeah. The one and only.
By the way, niliacha ukiwa msanii. Kwani ulienda
Huyu jamaa alikuwa msanii hata tukiwa high school.
Alikujaribu kila mahali kwa itajipa nayo nayo.
Sawa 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 sawa, my people, welcome.
kwani kama una giving hapa haraka?
I'm not giving up in this world.
Sasa ngoma yako hatujaisikia.
Ngoma yangu, huyu anaitambua.
Sawa sawa, Jagged. It's a Chocha PC.
Yes sir.
Welcome to Chocha PC.
When we make things real, thank you very much.
And not to be perfect. Let's roll. In the building, in the building,
They call me
Jimmy
in the building, you have Butler. Butler, we have a visitor, Butler himself, man.
Butler himself. Yeah, leo na story mwecheche.
Eh, bana. Ni Butler. And you have ati Mnyambo wa Faru? Eh.
Tunasemaga, they call me Jagged Charles. Sauti ya mniga, mnyambo wa faru.
Mnyambo wa Faru.
Siku zombo tote, asilimia 100 kwa 100, zero pressure.
Welcome to Chocha PC. It's OG Aaron. Let's roll. Eh?
Let's take over the game, man.
Let's take over the game. Kwanza ulikuwa msanii, eh?
Yeah.
Tuchapie ile ngoma yako ya usanii.
Mimi hiyo ngoma siwezi kumbuka lakini kujaribu tu.
Butler anataka kusikia ngoma yako ya usanii.
Yeah, check iko inaendaga hiyo ngoma.
Uh-huh. Tuchapie. Ushachapia wasee.
Nishaichapa tena siku nyingine hapa hivi.
Lakini Butler hakuchapia, wewe pigia Butler.
Yeah, cheki. Ati mimi ni guru na pesa.
Eh.
Hey. Be serious. Mkuwe serious kidogo man.
Ye ni guru.
Mimi ni guru na tesa kutoka Guru Moki.
Ay, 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 ay.
Ikipita wana fire.
Wale unajua msee alikuwa amedownload breakdance.
Hapana, kitu ilikuwa
Ndio beat.
Msee alikuwa anajifunza breakdance, alikuwa anajifunza breakdance.
ni maisha imekutwanga mpaka waje kutafuta kitu different.
Tulikuwa tunajifunza breakdance na msee.
Tutatafuta tutorials. Tuone bwana kuimba.
Tulikuwa tunajifunza breakdance, unafanya fanya hivi,
Una pass.
Nakwambia huyu jamaa tulikuwa tunajifunza breakdance mpaka
Kiroboti.
Nakwambia robot
tume download tutorial ya breakdance.
tutorial manze.
But hiyo ndio life ilikuwa hiyo design.
Tunatoka kwa hiyo ndio life.
Na huyu jamaa akipiga mapasi anachoma matroza na mashati. Ndio tulikuwa tunapiga pasi na jiko ya makaa.
Wase walikuwa wanapiga luku ingine.
Pasi na jiko ya makaaje?
Na nini ile pasi ya makaa? Ile pasi kwa tunaweka makaa unapuliza hapa.
Oh.
Unapuliza.
Nafika.
So makaa iliangukia trouser.
Hiyo yenye ilikuwa imechoroka jogoo hapa hivi mbele.
Hey, exactly.
Ba, exact hiyo akajogoo hivi sasa.
Hiyo. So huyu mzee aliona sisi shule manze tulikuwa tunatesa.
Unapiga, Unaona shati? Walikuwa wanapiga pasi mpaka inaweza kufika.
Trouser hii line imekuja hivi man, inaweza kata inzi.
Unaona hiyo pasi ya makaa hiyo ya ako kajogoo.
Yeah.
Sasa si kitambo tulikuwa tunachukua ile karatasi ya Tuskys.
Yeah.
Alafu sasa si shati ni ya white. Unaweka hiyo shati chini, alafu unapiga pasi.
Inatokea nini?
Tuskys.
Hey. Ilikuwa inatokea jina taxi.
Tuskys.
Mko na print ya tax.
Walai.
Ndio unaenda nao shule, watu wanaona uko na jina.
Ai ai ai.
Ah, bro.
Wewe.
Na wale wase walikuwa wanaekanga maua kwa shati.
Hiyo nao ni kali.
Tulikuwa tunafanya hizo vitu zote sasa.
Kuna huyu jamaa alikuwa anakaa, unaona nini? Cobweb.
Kwa shati, mgongo mzima.
Hivi kwa shati, mgongo inakaa.
Amechora hivyo nini hiyo cobweb by the way.
Nashangaa huyu jamaa wana. Hiyo masaa yote kupiga pasi.
Na ilikuwa fashion mbaya.
Ilikuwa fashion.
Mbaya sana.
Wewe ndio ulikuwa unatambulika na madem. Wewe ndio kusema. So si msee aliona sisi tunang'ara akaamua hadi leo.
Sasa hata mimi niamue, ai, kwani iko nini bwana?
Wacha apige trouser yake ashike pasi. Maka ile mgia trouser.
Sasa ya kupiga nguo zangu pasi bwana. Nilikuwa nataka kazi zimetafunwa na ng'ombe.
Pasi nao ulikuwa umetoa wapi basi?
Kuna matajiri walikuwa hapa bwana.
Mimi nilikuwa na pasi ya makaa.
Na mimi wewe naambia, aya, hata mimi nataka kushine kama maboys bwana.
Boys, ai. Ai, boys aliangushia trouser makaa, hana trouser ingine.
Mimi kufanya hivi, makaa ndani ya trouser paf, shimo ikatoboa.
Ikachoma, ikachoma hapa mbele.
Haukuwa na any
Aha, backup ya nini?
I'm the only person who aliadmitiwa na trouser ya form 4.
Eh. Trouser form 4, ulilimpiwa trouser form 4?
Yeah.
Aje?
Mimi nilikuwa mzee nikiwa form 1.
Trouser ilikuwa wenyewe ama ni aje?
Niliomba trouser.
Ama ni trouser ulisurvive nayo kutoka form 1?
Trouser nimeomba mpaka form 4.
Buda uliomba trouser ya form 4 uingie nayo form 1.
Yeah. One.
Eh. Eh, mazee hata wewe ulikuwa mnoma. Wewe hata nini yako ilikuwa mambo.
Kubaya zaidi. Ni kung'ang'ana bwana, ni kujaribu bwana.
Wewe hata nini yako ilikuwa mambo. Kama uliingia na trouser ya mtu wa form 4 ndio uadmitiwe form 1.
Ya form 4. Ndio ni admitiwa form 1. Kulikuwa kubaya, iko fast.
Eh.
So guys, mi si nyote mnaenda gym. Mimi sijaenda gym.
Eh, tunaenda gym. Mhm.
Lakini sijaelewa kitu moja, unajua huwezi enda piga gym ukiwa umeweka simu yako kwa mfuko. Umekaa mahali.
Mimi nikaa kwa mfuko usikii.
Unaweka kwa mfuko?
Eh.
Una risk. So mimi tangu niende gym zote, sijasikia simu ya mtu imeibiwa.
Kwa gym.
Kwa gym sijasikia simu ya mtu imeibiwa.
Kwa gym simu ibi. Si tunaenda hizi gym za mtaa unaweka simu mahali.
Kwa gym?
Unaweka mahali pale unasahau,
Mahali
Eh.
unaenda unapiga gym unasahau.
si kuna place kwa tunakaa mahali kuna kila mtu ameweka yake hapo.
Kila mtu ni yake hapo hivyo.
Lakini kwa gym, mtu ameenda kwa gym ni mtu disciplined.
Yeah.
Huwezi pata mwizi huko.
Huwezi pata, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Na watu wako na kichele. Aha.
Unless first time na ni mtu wa kukuja.
Yaani mtu wakuja ndio atapata. Juu by the way tumekuwa simu tu hawa sinakaa hapo.
Hadi unasahau kama ulikuwa umekuja na simu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu upate msee undisciplined ako kwa gym.
Those why watu wako gym wote wanakuwa discipline.
Obviously, wewe ushaiona, ushaipiga mwizi?
Wewe unadhani kuingia mwaka mzima gym.
Sijaipiga mwizi mimi.
Mimi nishaipiga mwizi.
Hey.
Eh, akadedi.
Eh.
Ai.
Ai.
Ulimuuliza nini aliiba nini?
Wewe ni madara.
Tulikuwa wengi obviously.
Eh, ilikuwa ni
Mob.
Ilikuwa ni mob eh.
mob eh.
Saa mimi nilichangia. Sasa tulimpata aking'oa mabati.
Eh.
Ilikuwa ni enzi za kitambo wewe huko side za Thika. Sasa akashindwa kuruka ukuta. Sasa tukamshika. Mwizi obviously huyo jamaa si ati alikuwa anaenda gym.
Eh.
Ni jamaa very weak. Jamaa tu ako njaa.
Si hata anaweza kusukuma.
Si ati ni jamaa hata anaweza kufanyia any shit. Na pia nishaipigwa ngeta.
Eh. Eh.
Lakini hawakunitoka shit.
Eh.
Walikuwa wasee weak, ni wasee wako mtaji.
Ni wase ukishika mmoja hivi.
Eh, ni msee ukishika mmoja hivi.
Anaepa. But then unashajua wezi wanakuwa wamekauka. Kitu wanakuwa nao wanakuwa weak but wamekauka. Unaweza piga mwizi uumie.
Kitu yenye mtu undiscipline wao hufanya ni nini? Inaitangwa aje? Kukuweka uoga kwanza.
Kuzia uoga.
Eh, au kuzi uoga.
Mwizi anakujaga na kuuzia uoga kwanza.
Ah, kuzianga uoga kwanza.
Ni akuangalie atakusoma.
Na ukishabai uoga ni hivyo.
Washa kutoka.
Asi anajua.
Ukishakuwa weak.
Anajua ni mteremko.
Eh, fear is everything.
But ukionyesha, by the way, ukionyesha huyu kofia hata kuingia.
Wanasema muoga.
Alifika home.
Enda nyumbani bwana.
Muoga alifika home.
Muoga alifika nyumbani, shujaa kadedi. So niiteni muoga.
But wewe kama ni mbio utatoka.
Mimi na mwizi. Niokoto wapi? Nyumbani.
Sasa ndo maana huwezi pata mse undisciplined kwa gym.
Sasa wote wale wanakuwa
Plus bado ni expensive.
Ni expensive.
By the way, watu wenye wanaenda gym obvious wako na pesa.
Na pia
Na uwezi pata mwizi amejaa. Labda wezi wa vitu kubwa kubwa kama bank.
bas.
Lakini hao mwizi mwingine wa nini za upuzi puzi huku.
Wakuku, mayai, ni njaa, ni njaa, ni njaa bwana.
Hakuna au tu ndio au ni wezi tu, ni njaa tu inawasumbua.
Mimi hata nashangaa mnapigia mtu mtu unapiga aje mtu wa nini? Mtu anaiba chakula.
Mtu wa njaa.
Mtu anaiba chakula, shikeni yeye, fungeni mahali peni chakula.
Eh.
Sufuria mzima, hiyo punishment.
Hiyo ni punishment.
Mkule amalize.
Siku hizi unajua wezi wasamehewi.
That's the only thing. That's the only thing.
Mwizi tu, mwizi maybe mwenye tu ni educated labda politician.
Hey, politician nayo.
Hao nao ni wezi educated.
High intelligent thieves.
Wezi wajanja.
Hao nao wana.
Wanasanya.
Kama huyu jamaa aliiba zilikuwa how many millions?
Si alishikwa na 65 kwa
Alishikwa na 65.
By the way,
nyumba.
Hizo pesa ngapi?
65 kijani.
Hata ningemtafuta bwana nimwambie.
Cash. Alishikwa na 65 cash.
Guy, mita iko kijani imelala kwa briefcase.
Bana.
Na ni mita 65. Alafu unajua the matter yenye inaifanya kwa the matter was ni ati ni used money.
65M.
Ni hizi pesa wanaokota Nairobi. Ni used money. Si ati ni pesa mpya itatrakiwa. Is a used money. Unaona? So hiyo ni hiyo yenye wanaokota CBD mzima. Wewe unajua ulisikia CBD inatengeneza karibu billion kila siku. CBD tu peke yake.
Pesa. That's thing.
Pesa.
Huyo jamaa naye
Taslim.
Lakini jamaa ni ng'ombe.
miokoto naye ako nayo.
Mimi lakini sijakataa, lakini miokoto, lakini hiyo by the way alisetiwa, lakini hata kama wewe utakaje na pesa ndani ya nyumba za wizi?
Huyo ni mzee alimseti. Lakini unafanya 65.
Kwani hajui wash wash?
Unajua we si rahisi, si rahisi.
Hajui kuosha pesa? Si mimi anikute mimi nafungua anitafuta.
Unajua pia tena ako bado kwa system, ako kwa ile system bado.
Sasa kwa hiyo sisi haizi enda kudeposit, hiyo unaweza kudeposit aje hiyo pesa?
Na si mimi anitafute mimi.
Ni mtu anaangaliwa.
Ni mtu bado ako kwa macho hivi, unaona?
Ndio nakwambia aje, mtu kama huyo unajua kuwa mjanja. Angenitafuta mimi nipatie idea vetra invest.
Sasa atakutoa wapi?
Sasa atakutoa wapi?
Sasa ndio shida iko sasa hapo. Weka unataka kuosha pesa manze. Utakuwa ng'ombe, si ulienda shule.
Pesa si ya kwenda. Unajua
Pesa si yako kwa nyumba kama money.
kuosha pesa si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi lakini
Si rahisi hivyo.
But wase wanaziosha.
pesa watu wanaosha. Bro, watu wanaosha doa jameni.
Pesa watu wanaziosha.
Lazima watu watafute doo bana.
Alafu kitu ya maajabu tena nao, wazee Asha alituambia aje. Unaona hizi rules ziliwekwa kwa watu wana pesa.
Si ndio?
Ifika uko na do, hizo rules mean nothing.
Hiyo rules doesn't matter.
Juu jamaa alishikwa na akatoka, alitoka na pesa ngapi?
Hawezi toka na hiyo 65.
Alitoka na ilikuwa half a million. Na mtu alikuwa alishikwa na pesa ngapi ndani ya nyumba?
Hiyo ndio alibeliwa si ni 65
Alafu unatoa 500,000.
Lakini napiga imagination ya zile doo huyo msee ako nazo. Kama hiyo ni 65 iko kwa nyumba.
kwa cash. Ako na hizo ni liquid money.
In form of money
Hiyo ni liquid money. Ujehesabu zile assets. Hata banki yake bado.
hadi magari yake ya Mungu. Uliona magari zilikuwa hapo.
So nakwambia tunasanywa tu.
God.
Kama wana Kenya tunasanywa tu.
Ndio maana tuko maskini, ndio maana tupati pesa, pesa zimeadimika.
Si wameshikilia. Hakuna circulation.
Unatafuta pesa, unaamuka asubuhi hakuna kitu unapata.
Msee amejaza pesa kwa nyumba, hakuna circulation ya money. Wewe kama maskini hiyo pesa itakufikia aje?
Haiwezi.
Haiwezi kufikia.
That's why sasa watu wa
That's why unaona economy bado iko juu.
hey, that's why we are poor.
That's why some people are very poor.
Kuna watu wameficha, huyo ni mmoja alikuwa ameficha pesa ndani ya nyumba.
Huyu hata huyo unaona huyo hata yuko kwa percent.
Kuna wengine
Huyo hata ni ako huko chini. Huyo hata ni ule list.
mwenye ako chini.
Kuna mabig wenye
Kuna wengine sasa wako na wajashiko,
Wenye hawajashikwa
makatel.
wako na pesa ndani ya nyumba.
na ni ngumu kuwashika.
Na utawatrace aje?
Like ni kama venye like huyo Shiko wa Eastern alikuwa na rant anasema, okay, si kurant lakini kuna venye tu alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea vitu muhimu sana hapo. After amesema kuhusu ile story ya counterfeit.
Hiyo counterfeit ilisanywa.
Counterfeit. Story ya mambo fake fake.
Kuna wasee wako kwa hii town wenye ndo wenye town.
Ni makatels, hao ndio kusema.
Huwezi songa kwa hii town bila wao. Wao ndo kusema. Wao ndo system sasa.
By the haiwezi isha na itaisha.
Unajua counterfeit haiwezi isha. Juu counterfeit yenyewe hata inaundiwa China, unauza kitu counterfeit.
But alisema
Na ni kweli
kama mi siuzi, pia wewe usiuze.
Na ni kweli alisanywa.
Hakuna kusanywa, alisanywa. Azina alisema tu hivyo una target msee.
Oh, sasa alikuwa amesema vitu zake zimechukuliwa.
Hakuna kitu alisema kaa hiyo. Yeye alikuwa na relocate. Alisema hivyo ndo information, as in ni something alikuwa anatuma.
Alikuwa anatuma message.
Alikuwa anatuma message fulani.
Kwa wasee.
Na ikafika.
Ai, sasa hiyo ni hizo ni counterfeit. Hizo ni ile vitu zenye si original. Unaona kama nini Nike walifungua duka yao Vesti, sijui ni Sarita ama ni wapi. So walifungua duka yao. Unajua kiatu yao ni 20K.
Kiatu 20.
20 hiyo Nike 20. Kwani sisi tunavaa nini?
Ni 19 something, 19 sijui 5, 19
Kiatu hii ya muwi, kiatu moja huko ni 19.
Hii ya Faucet tunabaingi hapa 2500. Huko ni 19.
Kwani inakuja na nini?
So basi ngumaanisha sisi tunavaanga nini sisi?
Ai.
Kama huko ni 19.
Ndege 90, baje ni ndege, ni ndege, ni ndege.
Hiyo ndege ni 19.
Ay, lakini mimi nimesurvive na kiatu hapo kwa Shiko Hisa.
Air Force is already.
Vizuri sana na iko fiti.
Na kiatu iko fiti ninapiga life.
Iko best.
Ai.
So hii ingine tu ni pressure unnecessary.
Ni biashara, inaitangwa ni business.
Ni biz.
The game of business.
Budo ushaenda Gikomba?
Sijaifika Gikomba mimi.
Ushaenda Gikomba?
Nishafika Gikomba.
Mimi pressure ingine sasa, yani nikasema siku ingine mimi afadhali ninunue vitu mtaa, huko niende Gikomba. Huko unaingiaga hivi unajulikana wewe ni mgeni.
Kuja sasa.
Mse aka tunakosha mbaya sana.
Hata tunashika leo.
Aka tunanyonga koo. Umeingia tu hivi uko umeendea ndula. Na tunguo kadhaa. Unajua unatoka bure.
Hey. Kwa nini?
Unaenda hivi nasikia hii. Wewe ukisikia Gikomba unadhania ni nini?
Gikomba si ni mitushi.
Na bei yake cheap.
Cheap.
Hai, ingia huko ujue si cheap.
Yeah?
Wewe kama wewe ni mgeni, vitu ko si cheap.
But kuna mashimo.
Mashimo ziko unazijua.
Lakini yenyewe uzijui, wewe uzijui, wewe uzijui.
Umeingia ukiwa mgeni huko. Unauziwa shati ya so unauziwa 900.
Hey, 900.
Yeah? Na utanunua, my friend. Yes.
Ushaenda ukapigwa hiyo design.
Sasa mimi kwa siku nimeenda na kununua mandula. Yaani nikaona ndula huko nikasema, ah, leo lazima nibuy kiatu huko Gikomba, huko wapi? Manze bei niliambiwa. He, nilimwambia the same same kiatu imetoka hii Gikomba na huku unauziwa bei ya chini. Acha tu nikanunue mtaa the same same kiatu.
Alikuwa kuzia ngapi?
I think pia hiyo area inatakanga tu mtu aende kama mwanabiashara pia yeye. Usiende kama customer.
Usiende kama customer.
Usiende kama bas, usiende kama customer. Ukienda kama customer manze,
The same tu na Eastleigh.
But then the same tu
Usiende tu pia wewe kama customer.
nenda kama mfanyabiashara.
Plus tena usibudget unaendea kitu moja, like so ukisema unaendea kiatu moja alafu obviously watakuuzia tu na bei ya retail.
Obvious watakupiga.
Sasa kiatu moja hata nikikuzia na wholesale inanifaidia na wapi? Na maybe hata napata 30 bob hapo.
Wenyewe ukitaka kununua vitu enda na mentality. Mimi ni mwanabiashara.
Mimi ni mwanabiashara. Na si uende
Na pia umejipanga.
Umejipanga na doa, usiende na dhao.
Ah, huwezi enda na dhao bana. Enda dhao wapi? Hiyo dhao hata hizi tosha kiatu utauziwa huko.
Usiende na dhao kununua.
Hata hiyo tisho. Hizi tosha for sure.
Hiyo ndo life ilinifunza hiyo Gikomba. Mpaka wa leo sijai kanyaga hiyo Gikomba.
Niliendaga one time.
Nilienda one time na sitairudi.
Yeah.
Yaani unaingia kununua toka bure.
Si ungeuliza mashimo.
Umechoma hadi fare. Eh?
Si ungeuliza mashimo.
Nauliza nani?
Ungekuwa mjanja, ungeendea kiatu hiyo ile, ungeendea mashati.
Eh. Hata hizo mashati niliambia
Huko ni matroza, matrao.
But at least mashati ungeshika mob.
kwanza unafika hivi. Lakini nishainunua trouser ya so.
Trouser ya so.
Unaenda unaambia by the way kuna wako ni kufani. Ukiwa mjanja, unanunua trouser 50 bob.
Alafu unapigiwa pasi.
Apigwa pasi na asilimia kama ni kubwa.
Na shilingi 5.
Bas 5 bob. Huku unalipishwa chuani kusilimiwa trouser. Huko na 5 bob.
Huko ni 5 bob. Ushai realize mbona Gikomba inachomeka after some years?
Hiyo ni watu wanachoma misi. By the way,
Obviously inachomeka, obviously itachomeka tu tena.
na ichomi.
Itaizi choma. Na inachomeka tu after kuna some couple of years itachomeka, itachomeka.
Lazima iungue.
Umeona?
Nini inachoma?
Sio tu ni hiyo tu watu wa mabiashara.
Hao na biashara tu hao ndo wanachomea watu.
Hawataki hizo juu watu wengi wanaenda kwa hizo second hand.
So wanaamua kuchomea wasee.
Hakuna venye ati itaishi kujichoma.
Unaweza pata tu ni jirani tu amekasirika. Juu jirani mwenzake anauza sana kumliko.
Hiyo anaweza kamoto.
Anaona.
Na huko hakuna insurance. Watu walionanga
Hiyo
Hakuna insurance.
insurance.
walipatiwa, by the way walipatiwa nini wauzage tu.
Si ni vibanda tu kazi.
Mavibanda tu. So hata ikichomeka wewe ndio unaenda hasara.
Hata wewe unaenda hasara, huwezi kupata replacement.
Lakini sasa gava ilisema inawajengea nini huko? Soko.
Ilisema inawajengea soko moja classic sana huko.
Ishajengwa ama bado?
Ah, bado hiyo ni manifesto. Tutatenga na tutatenda.
Lakini hiyo area inakuwa imeparara. Inakuwa inakaa chaos.
Imepa. Wanafaa by the damu inakimbia, yani inakataa environment.
Ukiingia tu hivi unasikia tu damu inakimbia. Ukiingia tu hivi, unaona ile barabara pale Kamkunji. Unatokelezea hivi.
Hiyo barabara street unaanga wasee wengi.
Unaangalia hivi, unaona tu vichwa za watu.
Huku huwezi enda na gari.
Hakika kuna gari zinapitaga hapo.
Hata
Unaona tu watu jamaa mkoko nini? Na ukiingia Gikomba tu hivi, ai Mungu moja, hata simu inaenda.
Hata na hujui nani atachukua.
Na hujui imeenda aje.
Inatakanga tu na karada. I think ni venye pia wewe unajiweka. Unajua kuna watu wanakuanga tu anawea.
Anawea tu mtu, yani wewe ukairada na environment.
Mtu tu ako tu.
Wewe uko tu.
Hayuko aware, anajua venye ako lakini awareness yake hana. Hana awareness at all.
Plus hata unaona, plus hata ukienda downtown, unajua unaenda kufanya kitu. Si hata unaenda tu bure bure tu, wewe unaenda tu.
Unaenda tu hivi
Like haujui, hauna destination.
Mi kuna places bas, mi kuna places naweza jua ni new na naenda hizo places na kulingana na story, si uko familiar nazo, lakini kulingana na story kuna venye tu sitapiga luku yangu.
kama ng'ombe.
Mi nitaenda na masandals zangu, nitaenda tu kama morio huko, nikae nimetoka tu kijani.
Bas. Bas. Inakuwa by the way, ukienda place nyingine, usiende kama ati unataka kujisema kujiambia ni champion.
Unakaa Bombay.
Ati unaenda tu hivi, ma bling bling uko na ma
Ndio.
Utashikwa, utapigwa tisa.
bro. Guy, niambie uingie Kariobangi hivyo.
Ayo watakusoma.
Dandora.
Alafu anza kuangalia angalia hivi.
Dandora.
Niambie umeingia Dandora umepiga kioo.
Ai.
Umepiga machini zako hapo.
Umepiga tu makashmani.
Kuna mapetko fulani.
Hiyo shingo inaendanga bana.
Umeingia, ai bro.
Unanyongwa.
Unaweza kosa kutoka. Unaweza kosa kutoka. So sometimes
Hapo utoke hivyo, utoke hivyo, utoke venye
toke na waalamu huko ujipate uko OC. So kama unaenda place nyingine unasikia story huko, jaribu kaa kama watu wa huko.
Vaa tu simple tu.
Wewe vaa tu simple. Chukua ragged ama rarua trouser enda.
Hiyo vitu ina attract hawa wase.
Huyu jamaa. Afu kitu ingine funny. Sijasikia mrasta ameibiwa.
Sasa si wewe ni mwenyeji.
Ushasikia mrasta ameibiwa? Tuongee tu kweli.
Wewe ni mwenyeji. Si mrasta unakuwa mwenyeji.
Ni ngumu sana pia like upate mzee ako na tattoo. Like mzee amejaza tattoo hivi hivi kwa mwili.
Ati aibiwe tu. Unajua
Mzee ako na
Ako na manini hizi za meno.
wewe unajua tu hiyo ina communicate, yani huyu jamaa huyu bado ni mafia, huyu jamaa hajatoka
Huyu jamaa hapana.
Si huyu si mchache.
kibambe, huyu jamaa.
Huyu si wa
Huyu so wezi wanakuonana.
Si ndio?
watakugotea, watakwambia boys tubaie shit.
Unagotea wewe ni aje? Hivyo tu, shika.
Unaona?
Sana sana acha niwaambie, mimi nishai handle na maboys sita.
Tushikie stuff.
Nilikuwa na dem fulani hapo hivyo, nikawa tembea hivi. Sijui kulienda aje, boy fulani akasema aje, wewe unatembea na mazi yangu.
Hey.
John nigeuziwa aje? Toa hiyo kisu bwana, unataka kutudunga? Toa hiyo kisu. Shangaa jamani nini bwana. Na mwingine akatoka huko nyuma. Leta hiyo kisu wewe, sijui nini. Sasa wewe niligeuziwa hapo hivyo na hao maboys. Kidogo kidogo nauliza, niwaita wewe mnataka aje? Tushikie kanusu bwana, tushikie kanusu. Angoi, tire. Story kaisha hivyo na wakaniachilia nikaenda. Sometimes collaborate na hawa wasee.
Wanataka tu kitu kio.
Ukijifanya tuna resist, yeah?
Ndio watakuingia.
Wazee watakutoka
Kama watu wanakushinda like
Yeah.
nguvu
the numbers,
We wacha.
hapa.
Wase wakipita watatu na wako na silaha.
we wacha. We wachana wao.
We wachana nao.
Cheza na akili zao.
Kubali.
Mindset.
As in kubali tu.
Hata kama ni hiyo tenje utabai ingine.
Hata usiongee. Si wanakuingianga tu mfuko.
Anakuingia chukueni kila kitu na wanaishia.
Unakubali.
But ukianza kujifanya fanya like, wakikuja wawili na unaona yenyewe huyu ni muhiki mmoja.
Hao wataenda.
So
Ukiona unaweza piga moja ngumi.
Uone mmoja unaweza piga anguke chini, ubaki na mmoja.
nitoke na moja. Mimi nasema okay Mungu mimi. Hili niume masikio nitoke na moja.
But kuna sehemu wanakujaga wanabaki wanne. Like wako wanne na wako na visu za mboga. Watakuingiza kisu mboga inaingia na itokangi.
Lakini sasa hizo uoga inakuwa
Sasa adrenaline imekuingia like
Wewe inakuwa imeingia hata kama wewe ni Hulk size gani?
wewe uoga inakuwa obvious.
Maboys watatu tu wasimame hapo mbele yako hivi.
Obvious.
Ai.
Uoga inakuwa imekuingia.
Mguu toka mbio.
Unajua juu ya wasee wamebeba hata nini.
Hiyo sasa ndio shida. Tunaambia kwa safety tunaambia kwa ati ukiona msee kama huyo usiresist. Wewe mpatie kenye anataka.
We collaborate.
Wewe mpatie juu ya life yako, wewe mpatie kitu anataka.
Maisha yako ni muhimu, lakini unaweza ibiwa simu. Mimi nasema niibie, lakini usinikate mkono. Niibie na usiniue. Sasa ukiniibia leo na uniue, kesho utaibia nani?
Usiniguze, wewe niibie.
Lakini kama kuna machungu ya kwanza nayo ni after hiyo kuibiwa.
After sasa, after wameenda.
After hiyo kuibiwa.
Wamekuacha. Wanakurudisha nyuma.
Unaenda una imagine vitu zingine ungefanya.
Ba wewe bora inakuanga hivyo.
Before
Ushajipata umeibiwa ama umefanyiwa kitu. Alafu after hiyo kitu ishafanyika.
Hiyo kitu inaweza ni haunt for 3 weeks.
Like ningefanya hivi.
Ningefanya bro. Ai.
Kidogo kidogo hivi una watch movie unaona venye ungefanya.
Wallahi ningewatandika hii design.
Acha ningewapiga.
Huyu wa nyuma ningempiga elbow.
Ningempiga magoti ya kitovu. Angeamuka bwana. Ngumi ya tumbo.
Reality ya watu watakuzima.
In reality wanne wanaume kwanza.
We na guess hiyo kitu inahapenia kila mtu. Juu hata mimi shai happen. Kwa siku
I think ni kila mtu tu kwa sababu ni pain, ni painful man.
Ni pain.
Hiyo kitu ni yangu, like mimi sikuwa
kwa siku
Ni yangu.
nimekaa niibiwe.
bas.
Like unichukulie like ni haso yangu, like sasa mbona
Mbona unaniibia?
After ushaibiwa sasa, oh ya wish ningefanya hivi haki ya Mungu.
Sasa hiyo
usiende utafute, like mbona wewe
that's why wezi siku hizi wasamewi.
Amina nikikushika.
As long as wewe ni mwizi bro. Ai. As long as wewe ni mwizi.
Lakini sasa mimi nasema hata kama wewe ni mwizi bwana, usiibe tu kitu itakusaidia.
Although
Ukuja kunibia nguo, nguo zangu zitakusaidia na nini?
Hao ni wa mama cha. Kwanza mimi nikianza kupata unaniibia kiatu.
Nguo ama kiatu. Nguo umeanika imeanuliwa.
Hao ni mama cha.
I think ni tamaa pia. Ama njaa.
Ama lazy.
Ama ni wanasema wanazalianga na hiyo kitu. Unajua unaweza piga mwizi leo, apone atarudi.
Na kesho utarudi.
Like kuna sio wanakuanga hivyo.
Like hata mwingine utachoma. Na asipokudedi atarudi tu.
Atarudi. Aibe. Like ni ugonjwa, sijui ni ugonjwa ama ni kutaka ama ni life yao
Mimi
Kama ni character yake.
inakuanga hivyo.
Ama hiyo ndio charisma kwao.
ushai pickpocketiwa?
Hiyo ndio job.
Ushai pickpocketiwa?
Hapana, mimi sijapiga tu.
Ushai pickpocketiwa?
Nimeishi Nairobi lakini sijapiga tu.
Hapana.
Mimi nakwambia, acha sasa niwaibie siri.
Kutiwa nao.
Mimi nilikuwa pale Odeon. Nimetembea na simu yangu kwa mfuko. Kumbe jamaa alinitrace kutoka River Road. Amenifuata.
Kutoka River Road.
Ako na mimi hapa kwa hapa.
Aliona katenje.
Nashangaa huyu jamaa ni nini bwana. Nikisimama anasimama, nikienda anaenda. So tukafika hapo Odeon hapo hivyo just before ufike ukakona ka Odeon hivi. Hapo kulikuwa na mabasi. Hii side hakuna njia. Jamaa alinipanda hivi. Yeah? Alinifanyaga hivi akaenda. Hii dakika ya kufanya hivi ashatomoa simu. Mimi kufika fika hapo mbele, ai, nasikia mfuko wangu imekuwa somehow light. Nashangaa ni aje kufanya hivi.
What? Hakuna, unasema ushaipigwa na stima? Ushaipigwa na shock ya stima?
Ile shock unashikuza hivi, unaguzaga mfuko, unapata una kitu.
Unashika Una kitu, unasikia umeshikwa na shock design nyingine.
Sasa uko katikati ya CBD.
Nasikia hii hapana. Hii manze nilishikaga hivi. Wallahi nikashtuka. Kumbe kulikuwa na madam nyuma yangu aliona hiyo scenario yote. Sasa akati nifanya hivi akaniambia nini nini nini, simu, simu, najua mwenye ako nayo. Alafu najua mwizi sijui ni mwizi tu, hata ashiki. Ako tu hapo kando wangu hajaenda mahali. Kugeuka hivi ananiambia naogopa, naogopa kusema ni nani, asema atamfuata. Nikamwambia wakati tu alinipointia ni huyu. Ni giant, ni Goliath bwana. Mimi natoshana kishi.
Ni kibigi.
Nimshike hivi mkono. Tolee simu. Bro, bro, sijui nini nini nini. Nitolee simu. Aya, mama nilikuwa naye akamwambia ekelea simu hapa. Na by the way alitoa simu. Lakini sasa jamaa alikuja hapo akasemaje? Ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Kaangalia huyu jamaa, wewe kasema tu acha nipatie chance nyingine. Niseme ni nani? Akasema si mwizi, amwambie tu. Nikamwachia na akaenda. Aliniambia huyu nisamee, nisamee sitaiba tena.
Huyu alitoka hapo na akaenda akapiga mwingine bado nyongo leo.
Alienda. Mwizi ni mwizi. Hiyo siku aliponea kifo wallahi.
Siku zake za 40.
Na mimi simu yangu iko ndani.
Na mimi hasira yangu hizi ndio.
Yaani mwizi ni ule mtu anaweza amka asubuhi. Wewe unaomba Mungu kila siku, unapiga tu dua yako unasema tu Mungu nisaidie leo nipate kitu. Mwizi anaamka, "Woi Mungu, nisaidie leo nipate macustomer, nipige kanyongo la watu kadhaa na sishikwe."
Kuna wase wanaamka wanapiga hesabu tu ya wizi.
Sasa watu amka tu vya ataibia wasee. Na mimi CBD nimeibiwa mara twice. Mara mbili.
Twice. Wewe umekaribishwa bro.
Mimi kai. Unaona mimi nilikuwa nafanya kazi ya kudeliver something huko Jumia. Eh? So nimepata customer TV 4. So mimi nimepeleka TV zangu mzuri, nimechukua jamaa tu hapo nje tu wa matroli nini nini.
Au kusafirisha.
Akusafirisha mali tu niko TV 4. Jamaa tu tu naye vizuri, tunaenda tu naye vizuri. Kufika pale koja, jamaa akaniambia boys, jamaa mwingine si yeye. Boys, jamaa yako ameshikwa. Ai, kufanya hivi kurudi, hawayuko wote. Kupiga simu. Niko hapo kwa gari ya Kanjo, nimeshikwa bla bla bla, sina delivery. Delivery mimi ndo nilikuwa nayo. Manze mimi nilizunguka. Kufunga kufungua macho.
Ulisweat.
Zilienda zote.
Hizo zilienda.
Kupiga simu mteja.
Ulisafishwa bro.
Ibidi nimeenda kwa polisi kulia. Polisi ananiambia unafanya nini hapa? Toka enda tafuta mwizi. Nairobi natafuta mwizi wapi?
Toka enda tafuta mwizi.
Ati ndio ukipata piga nduru.
Lakini vitu zingine tu nikuwe na awareness.
Ha.
Juu like mimi huwezi niambia nitatembea 5 kilometers ka siangalii nyuma.
Hata kama hata uangalie, hata kuangalia tu hivi.
Ati hivi ati si uko like
Unajua pale
mimi hujishuku daily.
Hata ukitembea hizo steps tu unajishuku tu.
Unaona sasa hivi nikitembea.
Mimi ukaa tu hivi niko
Hata mwenye ako nyuma yako, hata mwenye ako nyuma yangu nakuangalia bro.
Naangalia mwenye ako around yako. Mimi nasemaga siwezi
As in ni ile like una feel energy ya hiyo area yote yenye uko like nimekaa hapo hivi najua
atmosphere tu.
niko mahali fulani, unaona? Like huwezi nipata ati niko na lag tu
So mimi sahi
ama na lag tu area tu.
Ati umekaa tu hivi mtu hajielewi.
Nimezubaa zubaa hivi. Unless niko mihadarati.
nakuwa macho.
Unless sasa uko mavitu zako.
Uko yuko.
Sijielewi sasa.
So mimi tangu hiyo siku
Lakini siwezi kaa tu hivi ati nimengoja tu like unanifuata until like unanifikia to that point. Like mimi hata ndo uniguze hivi.
ya niibia.
No, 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 no.
So mimi sahi nikitembea CBD, mtoto anatembea nyuma yangu ni suspect.
Eh?
Mtoto mwanaume kwanza, mwanaume anatembea nyuma yangu kando yangu. Hiyo ni suspect.
Unajua kwanza kila mtu anakuwa sasa. Mimi nishaitembea hapo Parliament Road. Na dem mwingine Muislamu alikuwa mbele yangu. Sasa si obvious lazima tuende njia moja. Sasa lazima nitakuwa na uko mbele yangu. Sasa mimi nitakuwa nyuma yako. Unajua pale inakuwa mrefu kutoka huko Parliament ukuje ushike side sijui za hii roundabout iko hapo Parliament. So mimi niko nyuma obvious. So dem anaanza kustuka. Na ni saa 1 asubuhi. So unastuka nini?
Itabidi. Huyo ashaipigwa ngeta huyo.
Lakini siku hizi
Huyo.
Cause aliniona akashika bag na nguvu.
Huyo.
Kajameni, mimi si mwizi bana. Like anajishuku like akashika, aliona akashika bag na nusu hapo akasimama.
unaona ukionanga mtu kama huyo wewe enda hivi.
Unaona mtu kama huyo?
Mi ilibidi nilimpita tu kwanza nilimwangalia.
Anaweza kupigia nduru. Na CBD nayo.
Manze kwani CBD nayo ukishapigiwa nduru moja ni hivyo.
One nduru yuko. So kitu yenye uko ukiangalia huyo dem ashaitokwa tena.
Anaweza kupigia nduru.
Ashaipigwa tena.
So ako aware.
Unajua simu zinaibiwa daily.
Kila siku zinaenda.
Daily, daily, daily.
But siku hizi like wizi yenye iko tao si ati like ni ile ya toa nini.
Leta, toa, toa, toa.
Ni ile yenye hii tuko na kawira njoo.
Njoo.
Tupatane.
Wanakungoja.
Mnapatana sijui hapo Odeon huko chini kunaitangwa aje?
Ai.
Wapi huko?
Odeon huko chini.
River Road.
Hapana. Odeon ukiteremka hivyo sijui kunaitangwa aje.
Chasurubai.
Kuna jina fulani huko hivyo chini.
Ni hizo majia za Kariakoo.
Hapo tuseme nini kunaitwa aje? Nyamakima Road.
Ba huko sasa huko.
Huko Kirinyaga Road huko chini.
Whatever huko.
Eh, nikuelewa huko chini.
Sasa kuna tu building fulani huyu tu building fulani tuko na exit ile side nyingine.
Tumechapa. Oh. Eh.
Sasa mzee anakuitisha na simu yako ati sijui afanye nini ama afanye nini. Sema wewe umekaa kusaka nini?
Job.
By the time you realize
Nishaenda wana.
ashaingia hivi akatokea huko na ashaenda.
Akatokea huko. Nishaambia wasee hii story ili happen tu hapo. Mzee alikama akaniambia umeona mtu amepita hapa? Mimi naona mtu amepita wapi?
Alafu hiyo area au madem kuna tu saloon tuko huko hivyo.
Hapo ndani.
Wanajua kitu inaendeleanga hapo.
Na
So wakikuona uki nini wanakuulizanga umeibiwa simu?
kio stranded hivi. Umeibiwa?
Unakuwa zile za
Unajua nimeibiwa.
wewe huwezi muona.
Huyo ashachomoka huyo, wewe enda tu nyumbani.
Inabidi kitu umepanda hiyo stairs yenye umekuja nayo unaenda home.
Unaenda home.
Juu ushaibiwa huwezi mpata.
Utapata wapi?
Na mostly kwanza online.
Online ni mbaya.
Online ni ngori siku hizi. Ati umeitiwa job sijui ya kuuza manguo.
Online ni mbaya. Hakuna kitu kama hiyo.
Bro. Anakwambia tu mpatane tao, hata hana shop.
Tunapatana tao.
Mpatane tao. Tupatane Imenti.
Imenti house.
After Imenti anakwambia mteremke huko.
Na unamfuata tu.
Kuna jina hiyo place.
Kwa unaona pale, unaona kwanza uptown. Unajua uptown hakuna watu wengi. Huko ndo wasio utoko.
Hapo hakuna watu wengi.
Wewe si tuambie si hii jamaa aliponea kupigwa na mob. Sababu uliponea, unajua ija kuja kanipea story kashangaa.
Manze mimi ni mimi niliponea bana. Mimi nimefuata Luthuli, nimedeliver product.
Eh.
Nimeenda nikadeliver na nikarudi. So si niko Luthuli narudi. So Luthuli kuna watu, kuna mademo wanakaa hapo nje wanaita watu wa ma TV. Kuja ununue, kuja ununue.
Jamaa commission nini?
So kuna hiyo kona unapiga ushikanishe Luthuli ni River Road, junction ya River Road na Luthuli, si unaona?
Mhm.
So mimi nipiga hiyo kona. So mbele yangu niko na kuna mademu wawili wanakam. Huyu dem ni wazimu, hata yeye ni mjinga, ameweka simu kwa kale kamfuko ka trouser, kanashika kuota ya simu.
Hapo nyuma. Hapo inachungulia, inachungulia.
Simu yote iko juu.
Inamulikisha.
So mimi nikipita hivi, kuna boys fulani alikuwa amekaa hapa hivi kando, akaamuka akanipita. So mimi si niko mbele yangu naona mademu wanakaa na mimi naenda. Ameweka tenje hivyo. Huyu mse alipita, alinipita akapita na akachukua yote nje ya mademu. Alafu na mimi nikapitana nao mademu.
Oh oh.
Unaona, so demu akajiguza akasema sina simu. Juu mimi nimempita akanishika hapa.
Leta simu.
Simu yangu.
Maji ungefanya nini?
Mimi nikamuuliza, we, chill.
Na sha pale.
Simu yangu, umechukua simu yangu.
Na ndo suspect.
Nikamuuliza ngoja kwanza wewe. Tulia.
Sasa kupiga kidevu kwanza.
Alafu mwingine akakuja best yake.
Uniachilie.
Walikuwa wawili. Wewe mpatie simu. Nikamwambia wewe tulia. Simu gani? Umepitana hapo umechukua simu. Yule demu alikuwa kando, yule demu alikuwa kando akaniambia amechukua simu yako.
Huyo akuita watu.
Sijali hapa tuko na CCTV. Huyu demu ana insist, umechukua simu yangu. Nikamwambia okay, ndio hii mikono yangu iko juu, ndio hii simu yangu. Toa simu yako. Wakasema hapana umechukua. Sasa hiyo demu hata ameanza kulia. Sina simu, like anatetemeka, sina simu.
Naitwa weak soul.
Madam fulani hapo ndiye alikuja akaambia, wewe mademu ni wajinga, nimekuita.
Ati alikuwa anamuita.
Wewe nimekuita.
Acha alikuwa simu adhani ati ni kuwa naitiwa nunue matini.
Wewe sikuiti ununue. Wewe nimekuita, mwenye ameiba ndio ule, hata ndio ule anakimbia.
Basi.
So demu alitoka akaanza hii kitu ati kumkimbiza.
Kumkimbiza.
Mimi naweza kuwa nimeenda hata siwezi baki kwa hiyo scenario.
Na pia
Ai, mimi sa after tu ametoka tu hivi.
The moment amekimbia hivi.
Ai, demu alitoka tu hivi. Nikaingia nyasi na sasa hiyo unajua manini hizo machomo.
Eh.
Ti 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 ti.
Ukaenda mimi, ukaenda kwa
Nikaishia, si ndio?
Mimi hata naweza enda shati ndeve.
Nilienda jua mademu alikuwa na ufala, huyu mama ndiye alikuja akawaambia.
kama sio mama unajua ungeponea.
Nani yo?
Kama sio mama alikuja kusema alikuwa amewaita.
Ai, mimi nikuja.
Wallahi wewe sasa
Huyo mama ndiye alikuja, we, nawaita amusikii, simu yenu ndio ile huko.
hivi
Kama siku ya curfew hapo Koja, hapo Koja nishaikaribia kushikwa.
koja ni mbaya.
Ilibidi nimetoa hadi manguo wewe.
Jifanya wazimu.
Niende mbio. Hao watu wasinifuate tena.
Walikuwa wamekumark. So ilibidi utoe shati.
Nilitoa hadi nguo hivi niko like hapana.
Ile kushika shika hivi unamwachia munguo.
Sasa mimi akili yangu iliniambia enda ukae kwa chemist. Chemist hakuna mtu anaweza fikiria wewe hata ulikuwa unashikwa. Juu mimi nashangaa wananishika kwa nini?
Curfew, wewe uko nje.
I think ilikuwa ni curfew.
Wewe uko nje.
Kama
Sasa hizo niko na bai.
na material zako sasa wewe sasa.
Wewe na ungeshikwa hiyo siku. Wewe na ungeshikwa.
Niko na blunt moja hapa hivi.
Wewe na ungeshikwa ingekuwa mbaya.
Ushajua?
Nilienda tu nikatoa denim yangu nikakaa kwa chemist.
Nikangoja.
Wajamaa unawacheki tu.
Hapana, hawakunifuata.
Oh, alafu unajua
I think walishika manager fulani hapo kona, hapa ndo kuna
hapa
Hapo
pesa.
kuna kichele hapa.
watakula kitu, si ndio?
Lakini sasa unajua kuna ile panic bado.
Utashtuka. Alafu unajua kitu kingine fani na ngoi tire. Tire ukivuta yeye ni muoga. Ndio ukipatana na polisi.
Ushaivuta bwana.
Ai, hiyo ni kitu reality. Ama hujaipata afu unapatana na polisi. Polisi ukiwa umewaka. So kuna ile panic.
Ile panic.
Atajua umevuta.
Sasa okay, ulisikia nani wametokana na Obinna?
Ha?
Majembe yapigani?
Oh, furugu round 2.
Ulisikia pigani? So shida ni nani? Shida ni Majembe ama ni Obinna?
Kati ya
Wewe unaweza sema shida ni nani? Ikizaulizwa.
hapo shida. Sasa shida imetokea wapi? Kwanzia kati ya hiyo iko
Ilikuwa vurugu, Majembe amesema apigani, ashajitoa.
Majembe. Aha, Majembe na ama Babu.
Hapana mbavu, achana mbavu.
Majembe sasa mwenyewe amesema apigani.
Majembe na Obinna, nani ndio ako na shida? Ama nani ako right, nani ako wrong?
Hapo naona mtu ako na shida ni Majembe.
Kwa nini unasema Majembe wewe?
Kwa sababu Majembe ndo anapigana. Alafu nasikia by the way kulikuwa scenario fulani anasema hiyo jina ni ya sijui ni ya kina nani walitoa hiyo furugu sijui nini nini na hawakulipwa, wanafaa kulipwa.
Yana? Hapana. Yeye anasema Majembe anasema ati kumekuwa na some controversy. Hujakuwa na kuelewana, so Majembe akajitoa. So mimi nakuuliza tu a simple swali.
Nani ako na makosa?
Nani ako na makosa kati ya Majembe na Obinna? So okay, nani ndiye anafanya?
Obinna ba, mimi nasema Obinna ako na makosa.
Wacha nikuulize tu swali. Okay, sisemi ati naingilia mtu. Obinna alisaidia ule boys mlevi, ule boys mwenye alitoa hii ngoma.
Yule nimemjua the stupid boy.
Stupid Boy. Salimsaidia mpaka akampeleka rehab.
Yeah, kila mara.
Baadaye after Stupid Boy amekuwa fit, si alikuja? Stupid Boy akatoka.
Boys alienda wapi?
Huyu ni miadarati za hii bwana.
Ndio, si Stupid Boy alitoka akachana Obinna akasema Obinna si mtu mzuri. Online wakaingilia Stupid Boy.
Wakasema yeye ndo ako na makosa.
Wakasema wewe enda kwa makosa, Obinna amekusaidia nini nini nini. Hata Stupid Boy hakuongea story akatoka.
Lakini kitu nimenotice in reality ni moja. Wewe kama ushaisaidia mtu, huyo mtu akishasaidikanga anaonanga wewe si mtu mzuri.
The same case, acha nikwambie.
Inakuanga hivyo.
The same case, Obinna akasaidia huyu jamaa anaitwa sijui Siwa, walikuwa pigana na Majembe. Wenye walipigana na Majembe wakapewa 1600. Na kumbe ndio sasa Majembe itengenezwe.
Ile ya kwanza kabisa.
Si alikuwa akasema akajiondoa, akasema apigani kwa hii yenye ilifaa happen Kasarani. Si ndio? So Obinna amekusana watu wangapi so far?
Hiyo jamaa wawili.
Wawili, si ndio?
Maboxer.
Sasa ni Majembe. Majembe amesema hataki kupigana because ya Obinna.
But huyo mtu ako place gani hata?
So, okay, so Obinna amekosana na watatu. So ukiweza ulizwa hapo hivyo nani okay, inakaa nani ndiye ako na shida?
Bas, kenye iko ule mtu mwenye akosana watu wengi ndo ako na shida.
Juu hakuna venye watu watatu ama wanne watakuwa na shida.
Watu watatu watakosana na wewe mtu mmoja.
Unaona? Alisema mpaka Obinna Majembe wanatumia data zake. Yeye ndiye amewalipia wifi.
Yeah?
As in short ni yeye ameweka hiyo tao.
Si ni yeye ameweka hiyo tao.
Lakini hiyo si poa bwana.
Yeye ndiye ameweka hiyo tao.
Kama unataka kusaidia mtu, usaidie mtu na roho moja tu.
Hiyo ni kama unaambiangwa,
Mimi ndo nimekuweka town. In short,
Haki ya Mungu.
like nimekupea mboka, umefanya kazi. So nikikulipa ni kama nimekusaidia, yani nimekusaidia na hiyo pesa, unaona? Like ukinunua chakula nasema mimi ndio nimelisha huyu mzee. Na si mzee amepiga mboka.
Haikuwa kazi. Kwani hakuwa kulipwa?
Yeah, so hiyo pesa ishanitoka kwangu, so ni yake, unaona? So hiyo inakaa kama hivyo sasa. So hatujui nani ndio mwenye makosa ama nani ndio nani.
Lakini makosa wewe hata obvious unajua, na hata wewe mwenyewe ukiongea tu hiyo story unajua nani mwenye ako makosa.
But sasa obvious, sasa tunajua ule MC ni big, ako na numbers.
Sasa hiyo ndio uzuri. Hiyo sasa ndio
So hatujui nani, so sisi tunangoja tu tuone vurugu.
Furugu ni kwanza amesema hiyo jina hataki, hiyo jina ni hiyo jamaa.
But ukakuwa mjanja kama msema jembe na uko na hiyo skill. Stay small enough until you are big enough.
Yes. Stay small enough.
Stay humble.
Yeah.
Tulia.
Si ni unajua nini unafanya?
Wewe unajua nini unataka?
By the way, vitu zingine nazo mimi
Yeah. Sasa kama saa hizi ushaanza hizo shapre shapre. Sasa alafu naye utatoa wapi hizo form?
Utatoa wapi hizo form sasa?
Eh?
Lakini
by the way sometimes upatiwe platform, wewe tulia. Wacha mambo mingi, wewe enda nao, wewe jua, by the way jua nini unataka.
But unajua sasa jamaa
Just stay small enough, like wewe ukijuanga nini unataka,
Loa kiburi yako. Exactly. Wewe tulia, jenga jina, ukijenga jina
Tumia hiyo kaa bridge. Bas.
unaomoka.
Hata hiyo story ya 20%
go your way. Hata
Hata hiyo
hautaisikia tena.
utaki, hata unaniuliza nini?
20% yenye anakatwa, hiyo ndio ilileta noma.
Yeah. Ah.
Utabaki tu uko fine.
100%.
Manager wake akamwambia zi.
Hadi kuna mtu akio si poa. Lakini alikuleta kwa limelight. Sasa ndio But
So lazima akulie hapo, juu yeye ndiye alikuleta.
Already uko na hiyo, already uko kwa hiyo limelight.
obvious.
Si already uko nayo.
Already ushajenga jina.
Wewe uko sasa unaweza pia wewe
Sasa si upige hesabu zako proper.
Toka tu.
1 2 1 2 tu.
Yeah, hizi stories zingine za wala siwezi kuwa huko.
Mi kama Mbavu, mi Mbavu ananibamba sana.
Mbavu saizi ni brand.
Mbavu anaona sasa kupiga ni content creator. Sasa nani anaweza jua alikuwa boxer? Na hata hana hiyo story.
Mbavu hakuwa boxer.
Wewe kwa
Hakuwa, sasa ndio huyo.
Mbavu si
Ni hype man.
Bro,
Mbavu ni hype man.
Mbavu ni hype.
huyo anaweza ingia kwa comedian, group ya comedian.
Hype man.
Hiyo sio boxer. Kuna boxer bana.
Yeah, huyo si boxer.
Lakini alifanya poa, juu alifanya hivyo.
Huyu ni jamaa tu ako on diet. Niseme hivyo.
Hata mimi naweza sema nitafutie mtu mmoja, nitafutie mmoja. Nipigane kwa vurugu. Mali Majembe alikuwa apigane, mimi nipigane hapo.
Uingia hapo. Si rahisi bro, si rahisi.
Haina shida, wanipea tu miezi, lakini imeisha.
Maybe utoke uchi uruke ruke huko hivi.
Lakini pia unaweza gongwa vibaya udiki.
Nini? Boxing ukipata mzee ako na speed anaweza lakini hii boxing wanapiga, okay, wako na skills lakini bado kuna ile kitu, kuna ile si international, hawajafika international. Kuna vile tuna watching boxing bro.
Lakini na MMA. Sasa kitu yenye iko, unaona mtu kama Mbavu.
Kama UFC iko yenye.
Ah, yes, hapana. Sasa isipokuwa huyu Felista Mugo.
Eh?
Felista Mugo sina ameenda UFC na ameshinda.
Amewahi hiyo madamu.
Si huyo madam tumepiga naye gym hapa, tulikuwa tunapiga naye gym hapa Paipu.
Tulikuwa na yeye gym.
So MMA na UFC hiyo ni kitu yenye Kenya kabla ishike ground hivi.
Lakini nimeona juzi kuna ma sponsor wamekuja wa hiyo MMA. Somehow 10 over 10 walikuja wakahostiwa wakasema kuna hiyo vita. Wana sponsorship hiyo vita.
Sponsorship ya hiyo vita. Lakini bro ile nayo lazima ukuwe na skills like kiasi, lazima upige zido mwaka. Lazima Kenya hakuna mtu anaweza pigana MMA.
Mimi
Niliona by then, niliona wanapigana size za West.
ya Kopa West, West kuna MMA ya mangumi.
Niliona wanapigana.
Manze unajua sometimes
Wala tu UFC mara moja.
Yeah bro.
Mwenye anadili ya dili.
ile kitu unajua by the hata nikwambie kitu inafanya mtu anaingia hapo hivyo. He got nothing to lose, man.
Si ndio hiyo inakuanga tu wale watu wenye wamefika.
Umesuffer enough. So acha ujaribu bahati yako huko, at least uone kama unaweza toka shimo.
Za toka shimo.
Exactly. Hata hiyo ndo Mbavu alifanya.
Mimi vurugu 3 nitaingia. Vurugu 3. Nenda sasa kukula zido.
Hiyo vurugu tunataka mtu kama McGregor.
Ai McGregor, ai bro. Huyo anaweza piga hawa Kenya wote bwana.
Eh? Mtu analeta hype. Mtu ako in the game like I mean it.
Huyo ni mtu wa hype. Huyu msee anapiga anashindaga wasee juu ya mind.
I mean it.
Huyu msee anapiga wasee juu ya mind.
Lakini
Ayo
McGregor before mpigane, atakuwa amekuingiza uoga.
asha kusoma.
atakuwa ameongea by the way, ataongea.
Au kucheza.
Huyu msee anakuwa amekuingiza uoga.
Lakini bado ako na skill.
Plus ni mnoma. Plus ni mnoma. So tukipata game kama hiyo, so hiyo venye Obinna anafanya saizi kuhusu vurugu, ungefanya tu, aifanye tu lakini aifanye in a good.
Bado amekaa kwa industry.
Watu wasipotee.
Mwenyewe mbona wanapotea? Lakini usinyanyase mtu pia sana bwana.
Hata mwenye anapotea potea. Unajua this is business.
This is business. Kila mtu ako hapo for the money.
Kuna kuanga hivyo. Unajua pia kwa like the moment umepost ati employment, watu ni wangapi wa ukam?
Yeah.
Wengi sana, wengi sana.
Watu ni wengi, watu ni mob.
Watu ni wengi sasa wanaonanga sasa penye watayaweza hii biz. Lakini the moment umeingia kwa hiyo biz, uko like, hey, this is not my thing.
Hii is funny.
Yeah. Oh, kuna mwenye atatoroka hiyo kesho, kuna mwenye ata report.
Na kama atataka mwingine, so ni
Yeah, hivyo.
Basi hivyo hivyo.
continuous inazunguka hivi.
So it's a benefit, it's a mutual benefit. So unaona?
Ni kama kuna hii kitu watu jamaa wanapostigi ile andika mganga kutoka sijui Ukambani.
Hao waganga mbona wasijisaidie?
By the mganga anatibu mapenzi.
Ati mbona yasijisaidie hiyo biashara?
Ati anatibu ati kutokuwa na pesa unakuwa na pesa.
Yeah.
Vitu zingine naanza.
Hawa watu unapata na nao saa 10 wakiweka hizo post
Sasa
Wale anakaa usiku.
usiku
usiku.
ushapata mwingine akapotea.
Wewe na huko hapa nini usiku?
Sini bro, kwani tunaendaga sherehe?
Kwani wewe ni mchawi?
Usiku anaeka usiku, alafu nduthi ikimulika hivi anapotea.
Wale wanakaa usiku. Wale anashuka.
Lakini mbona watu pia wao kutoka Tanzania?
Ni Tanzania, Tanzania na huko sijui Kilifi.
Wa Tanzania. Kwa Tanzania. Kilifi Tanzania bro.
Ah, huko Kilifi Kenya huko Mwisho mwisho huko.
Huko kwa Waswahili huko. Huko Malindi huko.
Like huyo mzee ana pesa, anataka hiyo pesa yako.
Lakini mbona utumie mganga kutoka Tanzania?
Ah, hii kitu na wakingi.
Nataka next time mimi nataka nitafute namba ya hiyo mganga.
Kwani Tanzania kuna nini?
Hiyo kitu huwa inawaka.
Nataka tufanye aje?
Haya.
Nataka tufanye deal.
Nakupea dea. Tafuta namba ukuje nao tupigie wasee hapa.
Natafuta namba na tuipige hapa live. Tuipige hapa
Na tumuelezee.
na tumuelezee shida zetu na tusikie atasema na tumeke live on camera.
Yeah, live.
So next episode.
Anakuambia kwanza uweke 25K.
Next episode.
Utakuja na jogo nyeupe.
Tunajua lazima tujue kama hii kitu wanafanyia ni reality.
Ama ukuje na ngozi ya chui.
Sasa itabidi sasa tutafanya aje juu
So unakuja na hiyo namba hapa tunapiga live.
live hapa tutapiga next season, next episode.
Next episode si mbali.
Next episode mganga tunampigia kutoka Tanzania. Na tuambie tunataka pesa.
Ati sijui kuna ring of biashara.
Sijui Mungu mmoja tu
Sijui nguvu za kiume.
Nguvu za kiume.
nguvu za kuna nguvu za kike, ndo kuvunja ndoa, sijui kukosa pesa, kukosa kazi.
Sijui ndoa, biashara. Eh?
Sasa yaani kukosa kazi unaenda kwa mchawi serious.
Si ndio hiyo? Atuambie venye anafanyanga.
Yeah.
Tumwambie tumekosa kazi
Anatuambia sisi tumekosa kazi.
I think wanakujanga na kale ka catching one.
na pesa.
I think ni kama tu content creation.
Ni content
Ni kama content. Ni kama
Ni
creator bana.
content creator.
kenye tu kinashika.
Huyu mzee ni believe, haizi mwenyewe jisaidia.
Acha nikwambie aje, unaona mtu kama huyo, huyu jamaa ameweka vitu zenye anajua zinasumbua watu na pia zinamsumbua.
Obvious.
So wazee wengi hawana job.
Wase wengi hawana job. Biashara zinaanguka.
Obvious. Ndoa inapigana kila siku. So wewe na ujinga wako uone, hii ndoa yangu iko
Hiyo ni kitu obvious.
By the way, every day kuna mtu wa biashara yake imeanguka, kuna mwenye
sawa. Imeanguka nini?
Wapigana na wife.
hana job,
Si unaona?
Leo jamani, huyo mtu ni smart.
kuna jamaa anateseka.
Huyo mganga ni smart. Very smart.
Ni psychology.
Ni mtu
Very smart.
Bado hata by the way bado ni mtu tu wa kawaida tu kwa wewe.
Ah, ni boys amekaa hapo, labda hata ni makanga hata.
Ama ni hao kama wewe kupigia nakwambia I'm Safaricom.
Online.
Ni hao maskama.
Bado ni wao tu, haina difference.
Atakwambia before unipate tuma 10K.
Bas. Sasa
Alafu ingia kinyuma nyuma.
Alafu ni mtu hataki kuchoka pia.
Ah, wewe ni wase wamekaa kwa keja.
azinilezi.
Like okay, wewe una biashara alafu mimi uniombee.
Ulikwambia tupate ati nikugange upate pesa.
Na wewe una.
Na wewe una sasa unanitisha pesa za nini?
Ama wanasemanga hiyo ni nini? Hiyo ni calling. Yeye hataki.
Na mbona unanitisha pesa? Ujigange basi. Wajua sababu mganga ajigangi kwa nini?
Mganga jua haizi jiganga.
Kwanza ajitaa daktari, unamuita mganga? Ni daktari.
Daktari. Si mganga ni daktari.
But mganga by the way, Tanzania mganga ni daktari.
Na mchawi ndio mbaya. Mchawi ndio ule mbaya.
Wakitaka
Mchawi ndio ule mbaya.
ni same same na mtu wa forex. Hata wa forex wako na doa, wako na doa, wako na doa. Lakini ndio wakufunze wanakuitisha pesa. Hii pesa yao kidogo inawasaidia na nini?
Hiyo wanakuitisha 2000.
Nakuitisha 2000, 3000. Bro, kama umesaidika, unaweza saidia mwenzako. Saidia afanye forex.
Aya, so kama kuna mtu wa forex hapo, saidia kijana. Na usimuitishe pesa.
Mimi usinitishe pesa na mimi nisaidie mtu mwingine.
Na yeye akijua atasaidia mtu mwingine.
Juu sasa nyota yangu iking'aa, ang'arisha mwingine. Juu hii ni kitu, najua by the way, sometimes unaona kama wanakuwa na wivu fulani, unaona kama hiyo jamaa akiingia wengi kwa industry watamaliza pesa.
Hiyo industry haiwezi isha pesa.
Pesa haiwezi isha.
Ya forex.
Wacha funze mtu utoke block.
Hiyo forex haiwezi isha pesa.
Wewe ni kijana unajaribu kujiamsha. Yaani tunafurahia kutubragia hapo na magari na magari na tunalala njaa.
Wewe si umlipe hiyo 2000 ya kufunza.
Niwezi lipa, sina hiyo 2000. Sina hiyo 2000 na ananitisha pesa ndio anifunze. Namtolea wapi?
So unataka mwenye akuitishe pesa?
Nataka tu kama uko tu mtu. Yaani funza tu msee willingly useme ni kufunza.
Forex is real. Forex is making money.
Ni real, sijakataa ni real, lakini unajua hapa kuna best yangu aliniambia hapa Kitengela kuna mzee alifunza kijana fulani forex. Na akamwambia wewe nikufunza hivi bure hata ndio ufunze mtu mwingine.
Si ni hivyo?
Hata kumfunza alienda kulipisha watu sasa. Na yeye alifunzwa bure.
Okay.
Sometimes kama una earn kitu.
Hapana, wanasemanga hii ni skill yangu. Pia mimi nilisomea na pia mimi ni waste time yangu kwa kusomea. So hata wewe lazima ulipe. Hakuna rahisi bro. Hata wewe lazima ulipe.
Hai, lakini hapana. Nalipia. Mimi na struggle kupata hata hiyo dhao ya taste ya kukula. Manze mimi nisaidie, mimi sina kitu lakini hakuna rahisi lakini.
Hakuna rahisi. Hiyo 2,000 ni mafuta yake.
Bro, tuseme aje wewe sasa, wewe unafanya forex. Umejiweza, kuna do mingi kiasi. So saidie tu umfunze tu ka knowledge tu, ambie bro, hata kama utampatia yote, mpatie tip yenye itamsaidia kusurvive.
Wacha nikuulize, okay sawa. Ni sawa, nitampatia. Lakini pia mimi ndio nijue ni kuna mtu nililipa.
Na kama ulifunzwa bure.
Hauwezi kuwa ulifunzwa bure.
Kuna mtu alifunzwa bure.
Hauwezi kuwa hii hata shule si ulilipa.
Juu hii kitu yote ilianzia kwa mtu mmoja ama watu wawili ama watu watatu.
So kama hutaki kulipa, enda YouTube.
YouTube unasikia?
Ujifunze.
YouTube unasikia hapa wanaongea kama China bwana.
Ujifunze huko.
Ushaja kujifunza na YouTube.
Hata huwezi jaribu.
Nishaangalia hivi manzee, nasikia tu mabaa, machatu, manini.
Unaweza jifunza.
Wacha.
YouTube.
Imagine tu ni usikize tu chenye kinasemekana, ufollow every step.
Alafu
Usikize tu, like focus tu. Imagine ni easy. Watu hujifunza vitu mingi na YouTube.
ami kupika nguruwe nilijifunza na YouTube hiyo nao.
Si hata kupiga somas ulijifunza na YouTube.
By the way, kupiga tutorial za kupiga round off nilijifunza na YouTube.
Bro.
Lakini forex imenishinda.
Lakini sawa. So it's a wrap, it's a wrap. It's a wrap my G. Imekuwa ni another episode.
Na msisahau next time.
It's a Chocha PC.
Chocha PC. Na msisahau kwamba Next episode tunakuja namba ya mganga.
Bana. Tunapigia mganga.
Mganga lazima atuambie live.
Mganga kutoka Tanzania.
Mganga kutoka Tanzania.
So ukuje na namba kama tatu because wanaweza kosa kuchukua.
Hata utafute.
Natafuta, nikipata nayo kwa post nitachukua, nitatafuta.
Ukipita pita hivi ukuje na hiyo nini. So itakuwa sawa. My guys, that was it. Na kama unawatch hii nini yetu bila kusubscribe, wadau.
Chocha PC.
Wadau, kama unawatch bila kusubscribe, naomba tu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa hekima, subscribe wadau.
Na kama mafans tukieka till hapa mtasupport.
Mazee, tukiweka till bado.
Nini wadau?
Tuweke till bwana.
Mtatusupport manze, mtatusupport. Tukiweka till number mtatusupport.
Tunataka tuweke setting moja safi bwana.
Tuambie hapo comment section. Tukiweka till moja mtatusupport.
Yeah.
So ni hiyo is a day next week, next episode tunakuja na contacts tatu za waganga.
Za waganga.
Lazima tusikie stories zao.
Lazima tusikie che wanasema. Ah, waganga hawa.
Na kama mimi niko Kenya nimuulize nitafika aje Tanzania. Na nimuulize ako wapi.
Na hizi pesa tunataka ni za Tanzania ama ni za Kenya?
Hizi pesa ni za wapi?
Tunataka hiyo mambo bwana. Hiyo kitu imekuwa ikinisumbua sana.
So stay tuned for the fans, stay tuned, stay tuned. Tuta drop moja moja cheche.
Na tutafutie huyo mganga mwenye anaweka hizo vitu usiku.
So it's a wrap.
They call me Jagged Charles.
It's a wrap. It's a Chocha PC.
Next time.
Let's see you on the next episode, my guy.
And they call me Jagged Charles.
Peace.
Sauti ya mniga.
Wewe wacha.
Mnyambo wa faru.
Wacha bwana.
Ya sana.
Lazima waijue. Chinja huwa.